Na mwezi wa pili wakati napita tulizungumza kwenye matawi huko. Tulikwenda hapa jimbo hapa tukafanya kikao chini ya mwembe pale. Tulikwenda kule Banja kule tukafanya kikao kile cha chama tukafanyia shuleni pale. Tulikwenda kule Jojo kule kikao cha chama tukafanyia chini ya mwembe pale. Kwa wale wanaotoka Jojo nadhani mnakumbuka. Hata tukaja hapa tawi hili la Kirongwe tukafanyia kikao hapa. Tukaenda hapo Sharaza hapo tukafanyia kikao chini ya mwembe pale, na siku ile kulikuwa na mvua kidogo, lakini kukawa na nyumba jirani hapa pembeni hapa ndo tulifanyia kikao pale. Na mimi nilisema ndugu zanguni, wakati ule miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, ofisi zetu ndo chini ya miembe, ofisi zetu ndo chini ya mikorosho, ofisi zetu ni kwenye majumba ya watu. Mnakumbuka eh? Nilizungumza miaka 47 ambao ni umri wangu mimi. Tunaelewa na wazee wangu eh? Kwa wakati ule, wakati tunazungumza hayo, tukasema hapana, angalau katika kipindi hiki cha miaka 5 tutengeneze taswira na picha mpya ya chama chetu katika jimbo letu la nini? La Mafia. Na mimi nikasema na mimi nitaanza jambo hili. Nitaanza kabisa kwa dhati ya moyo wangu. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, mimi nilisema naahidi mbele yenu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tunapochagua kiongozi maana yake tunachagua mtu ambaye ataonyesha njia. Tunachagua mtu ambaye mwenye maono ambaye atatutoa hapa tulipo na kutusogeza hatua mbili mbele. Taswira na picha ya chama chetu kwa kipindi cha miaka 47, kwa kuwa na ofisi zinazofanana na zile za chini ya miti na mikorosho, mimi kwangu haikuwa sawa sawa. Sijui kwa nyinyi wenzangu. Tunaelewana? Kwa hiyo nikasema matawi 44 wilaya nzima ni mengi sana. Tunaelewana vizuri eh? Lakini nikasema angalau tuanze sehemu. Kasema tutaanza na ujenzi wa ofisi zetu za nini? Za kata. Makofi mengi kwangu. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, leo mimi nimekuja kwenu kuja kuwathibitishia na kuwadhihirishia kwamba ile ahadi tuliyotoa mwaka 2020 wakati wa kampeni na ahadi tuliyotoa wakati wa uchaguzi wa ndani ya chama ule tuliokuwa tunafanya kwa ajili ya kupata viongozi wetu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, leo tarehe 9 mwezi wa 10 tunaanza kutekeleza ahadi yetu ile. Makofi mengi kwa Chama cha Mapinduzi. Na nimesema hii tunafanya nini? Tunaanza. Lakini baadaye maswali, bwana, mbona jambo hili haliishi? Tumeelewana? Kwa sababu nyumba haiwezi kujengwa kwa siku moja wala haiwezi kujengwa kwa mwezi mmoja, sawa? Lakini kuanza ni jambo muhimu. Kwa hiyo leo tukikubaliana hapa, leo tutaanza, kama tutafanya nini? Tutakubaliana. Kwa hiyo wazee wangu, mimi nilipita pita kwa wadau wadau huko pamoja na mimi mwenyewe, wametuchangia. Na mimi mwenyewe kaongezea kidogo pale. Tumeelewana eh? Tumepata kiasi cha michango na mengine, na sisi wenyewe tukasema hapana, hili jambo ni la kwetu, tuna wajibu wa kulisimamia na kuliratibu sawa sawa. Kwa hiyo tumepata mifuko ya simenti kwanza, au nimewaletea mifuko ya simenti. Napata mifuko mingi zaidi ya mifuko 1500 na kitu ipo tayari. Tunaelewana eh? Lakini tumepata kokoto. Sawa eh? Kokoto zile zinanunuliwa, lakini kuna wadau wetu wengine wakasema basi tutaongeza kidogo, na mimi mwenyewe nikaweka mkono pale. Kwa hiyo tumepata kokoto, makofi mengi. Tumepata mchanga, makofi mengi. Tumepata mawe, makofi mengi. Sasa kwa vile tunaanza hivi vitu ni vingi kweli, na tukasema kwamba vyote tungevileta hapa katika kipindi hiki ingekuwa changamoto. Kwa hiyo mifuko yetu ile 1500 tukasema kwanza tunatakiwa tuanze.
Na tunaanzaje? Tunaanza na ufyatuaji wa matofali. Kwa hiyo katika kila kata tutapeleka mifuko 100. Kila kata itapokea mifuko 100 ya simenti. Mifuko 100 ya simenti tunataka nyinyi sasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hiki chama ni chetu wote. Hiki chama sio cha Kipanga. Hiki chama sio cha mwenyekiti hapa. Hiki chama sio cha mwenezi wala sio chama kamati ya siasa, ni chama chetu. Naeleweka vizuri eh? Mifuko 100 ya simenti tumesema ifyatue tofali. Mimi background yangu au asili yangu kidogo ni ujenzi ujenzi. Mfuko mmoja wastani tutapata tofali kati ya 35 mpaka 40. Zisipungue hapo. Kwa hiyo mifuko yetu 100 tutapata tofali kati ya 3500 mpaka 4000. Hazitapungua tofali 3500, lakini hazitozidi tofali 4000. Tunaelewana vizuri eh? Kama zitapigwa tofali za nchi sita sita zitakuwa ni 3500. Kama zitapigwa tofali za nchi tano zitakuwa tofali 4000. Nadhani naeleweka vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunataka tufyatue hizo tofali, simenti imeshafika, na leo hii tukishakubaliana hapa, hiyo mifuko nadhani imeshafika hapo. Iko nje hapo. Mimi nimewaletea kwa sababu tumeambiwa sisi anna ahadu lilmu'minina kana masuula, hakika ya ahadi miongoni mwenu nyinyi waumini ni yenye kufanya nini? Kuulizwa. Sio naeleweka vizuri eh? Leo kitu ukiahidi ahidi tu, ukiahidi ahidi tu alafu usitekeleze, kumbuka kwamba mimi naweza nisikuulize, lakini Mwenyezi Mungu atakwenda kufanya nini? Kukuuliza. Na ikarudi kule ayatul munafiki thalatha. Sio? Alama za mtu mnafiki ni ngapi? Ni tatu, na moja wapo akiahidi hatekelezi. Wewe kumpata mnafiki wala sio kazi rahisi. Wewe angalia tu ahadi zake. Akitoa anatekeleza, hatekelezi mnafiki huyo. Awe anataka ndio hivyo, awe hataki ndio hivyo, kwa sababu sio sisi, ni mafundisho ya nini? Ya mtume wetu, mafundisho ya dini yetu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa ndugu zanguni, mifuko 100 tutapata tofali hizo. Tumeelewana? Mimi nikasema kwenye mchanga tutaleta truck au trip. Zitakuja trip tatu katika kila kata. Tumeelewana? Cubic 3 katika kila kata, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni hivi. Ni cubic mita zisizopungua 60. Naeleweka vizuri eh? Cubic mita ngapi? 60. Na unajua cubic mita moja inafyatua mifuko mingapi? Kuna mtu anajua? Cubic mita moja ya mchanga inakula mifuko mitatu ya nini? Ya simenti. Sio kanaeleweka vizuri? Mimi huko ndo nimebobea, kwa hiyo huko unipigi chenga kwa namna yote ile. Kwa hiyo cubic mita moja ya mchanga inafyatua mifuko mitatu ya nini? Ya simenti. Kwa hiyo kama mfuko mmoja unafyatua tofali 30 au 40, tafsiri yake kwamba itafyatua matofali 120 kama 40, kama 35 mifuko kama matofali kama 100 na kitu. Nadhani naeleweka vizuri, sawa? Kwa hiyo kwa cubic mita hizi kama itatumika vizuri, tafsiri yake kwamba itatosheleza kufyatua hii mifuko 100. Pale patakapotokea upungufu tutapeana taarifa ili tuweze kuleta mchanga mwingine. Lakini kokoto tukasema tutaleta cubic mita 40, kwa maana trip ngapi? Trip 2. Imeeleweka vizuri eh? Na mawe nayo tutaleta trip 2. Kwa hiyo tutakuwa na trip 2 za mawe, trip 2 za kokoto, trip 3 za mchanga na mifuko 100 ya cement. Imeeleweka vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo hii tutaanzia. Tunaanzia kwa sababu gani? Tunataka tujenge jengo. Na michoro ninayo hapa. Tunataka tujenge jengo ambalo litakuwa ni imara. Kwa hesabu za haraka haraka nilivyopiga kwenye msingi pale, Jengo letu lina urefu wa mita 22. Urefu wake ule mita 22, upana wake ni mita 13. Ukichukua mita 22 urefu kwa kozi moja zitakwenda tofali 44. Tumeelewana? Urefu ule kozi hii moja ni ule mstari mmoja ule mpaka mwisho zitakuwa tofali 44. Misingi yetu mara nyingi sana haizidi kozi 4. Kwa hiyo nikachukua zile 44 mara 4. Kwa hiyo chukua hata 50 mara 4 si 200. Kwa hiyo 200 itakwenda kwenye msingi wa kule, 200 itakuja kwenye msingi wa upande wa pili. Upande huu mfupi una mita 13. 13 mara 2 ni 26, weka 30. 30 mara 4 ni 120, sawa? Kwa hiyo 120 upande mfupi na 120 upande huu mwingine. Kwa hiyo 240. 240 na zile kule tulipata ngapi? 400, sawa? Kwa hiyo itakuwa wastani wa 600 hivi 700. Kwa hiyo msingi wetu wote wa lile boma hautazidi tofali 700. Kwa jinsi shape ya jengo lilivyo. Hata ukaweka partition hizo za ndani humo, kuna kuta zile za kukatiza katiza mule ndani, roughly tofali 1000 zitakuwa zimemaliza msingi wote. Kwa kama tuna tofali 3500, tukitumia tofali 1000 kwenye msingi tunabakiwa na tofali 2500. Tofali 2500 zinatosha kabisa kunyanyua hilo boma mpaka hatua ya nini? Ya linta. Zitatosha kabisa bila tatizo lolote. Kwa hiyo upande wa tofali tutakuwa hatuna shida. Lakini huku chini huku tukimaliza msingi tutakuja ni lazima tupange jiwe vizuri, tuje kumwaga zege jamvi vizuri, sawa? Kwa sababu hizo ofisi hatutarajii kwamba zitakaa mwaka mmoja au miwili. Tunataka tuache alama hapa ili watoto wetu na wajukuu wetu watakapokuja kipindi hiko waseme hapa kweli walikuwako viongozi na walikuwa wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Makofi mengi kwenu. Gharama ya haraka haraka ya jengo hili lina square mita 306. Square mita 306. Tukisema square mita 306, tafsiri yake ni nini? Kwa hiyo sasa mimi niko tayari kwenda kuona eneo, lakini vile vile niko tayari kwa ajili ya kukabidhi simenti ambayo imeshafika baada ya kuisha kuona hilo eneo, lakini niko tayari sasa kuweza kuwakabidhi hii ramani na michoro ambayo tayari tumeshaileta hapa kwa ajili ya utekelezaji wa jambo hili muhimu kwa mustakabali wa chama chetu. CCM oye! CCM oye!